Kigezo cha kwanza, anayetibia watu kwa kutumia ruqya au kitabu na sunna, kwanza awe Muislamu.
Naam. Kinyume na hapo hakuna matibabu.
Haiwezekani, hakuna matibabu ya kitabu na sunna kwa mtu ambaye si Muislamu. Kwanza,
Na hili lijulikane hata kwa msomewaji.
yes, kwamba aende kwa mtu ambaye ni Muislamu kwanza. Hicho ni kigezo kikubwa sana, kwamba anayetibu watu kupitia kitabu na sunna anatakiwa nambari moja awe Muislamu.
Ndio.
Lakini pili, awe mcha Mungu.
Uislamu pekee hautoshi.
Hautoshi, kwa sababu Uislamu ni kama mlango ambao umeingia. Sasa ushaingia ndani, umo ndani sasa kuna ucha Mungu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema innama yatakabbalu llahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu anapokea dua, sadaka, maombi ya wanaomcha Mungu. Sawa? Innama, Mwenyezi Mungu ameleta harfu ya hasri kwamba si vingine, haiwezi kuwa vingine, si tofauti na hivi.
Si tofauti na hivyo
Innama yatakabbalu llahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu anapokea tu maombi na dua za watu wacha Mungu.
za watu.
Sasa wewe unaitibia watu, hebu jipime. Unaweza kuwa Muislamu kweli, lakini kigezo kinachofuata cha uchamungu unacho?
Jipime tu mwenyewe kipo.
Jipime mwenyewe, jipime mwenyewe. Kwa hiyo hicho ni kigezo kikubwa sana. Lakini kigezo cha tatu, an yatamasaka bisharai lislami kamilan.
Ndio.
Huyu ambaye anatibia watu na kitabu cha sunna anatakiwa ashike mafundisho na sheria za Uislamu kamili.
Naam.
Yaani haiwezi kuwa mtu mtabibu alafu swala tano hana. Hana swala tano, hawezi kuwa mtabibu, kwa sababu wewe kukosa swala tano ushakosa uchamungu. Sisi tunaelewa?
Kwa hiyo hapo moja kwa moja unatoka hapo.
Naam, unaondoka, kwa sababu hata kama utasomea watu kwa namna gani haiwezi kukupa manufaa. Haiwezi kukupa manufaa kwa sababu uishavunja sharti, kwa sababu yale maneno unayoyatumia kuyasoma ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo yeye mwenyewe amewekea vigezo. Kwa hiyo awe ameshikamana na sheria za dini yake ya Kiislamu, kushikamana kwa ukamilifu. Jambo la tatu ni nia.
Nia.
Nia ya yule ambaye anayesomea, atie nia kwamba ana nia ya kumsaidia yule mgonjwa. Nikisema nia, na maana kwamba anaweza kwenda mtu kwa mcha Mungu, mtu Muislamu, mtu ana swala tano, lakini wakati ule anapomsomea nia yake haipo, nia yake haipo.
Naam. Nia haipo.
Sasa kama nia hakuna, manake mfumo wa dawa na mgonjwa havioani,
Amekosa kigezo kingine cha msingi.
amekosa kigezo cha msingi. Sijui tumeelewana. Kwa hiyo nia ya yule msomaji, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaangalia nia ya huyu msomaji kwamba ni kweli amekusudia kumsaidia huyu mtu. Kwa hiyo nia ni kitu muhimu sana. Lakini kigezo kingine muhimu, ayutikina qira'at al-Qur'ani itqanan jayidan. Awe huyo msomeaji anajua kuisoma Qur'ani, kusoma kulikokuwa kuzuri, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Allah, ukiyatobanga umepotea. Kwa hiyo kama hajui kusoma Qur'ani, basi hakikishe kwamba anatafuta darasa la Qur'ani, anasoma Qur'ani kwa ufasaha, kwa ahkami, kwa makhariji na hurufi, ili ile Qur'ani ikitoka imetoka vile ambavyo alivyoishusha Allah na akatufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini mtu akisoma tu Qur'ani anavyojua yeye, Anasoma Qur'ani majaka. Hiyo haiwezi kuwa Qur'ani. Haiwezi kuwa Qur'ani.
Akasome kwanza ndio aje kusomea watu.
Ndio aje kusomea. Sawa?